Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu na watakatifu wenda mbinguni.
Haleluya.
Ya tunapata muda ama siku ya tatu ya kuendelea na mafundisho yetu, na leo nitakuwa na ushauri tu. Leo nitakuwa na ushauri, tena ni ushauri mzuri kwa kanisa na watakatifu wote. Tunajua somo yetu ambao tuko tunasoma, somo yetu ambayo inasema tutarudi bila kitu, tutarudi bila kitu. Na kabla nirudie hapa, natafuta kwanza kuuliza kanisa la Mungu kama kuko mtoto wa Mungu mwenye alishawahi kusoma hiki kitabu yote, kuanzia kitabu ya hiyo kitabu ya nani ya Mhubiri ama Ecclesiastes, tokea sura yake ya kwanza na kumalizia kitabu yote kizima kwa hii masiku ambao nililomba watu ya Mungu wapate kusoma. Kama kuko mtu alisasoma hiki kitabu yote, hakuna hata mkono moya kanisa la Mungu. Nataka kubambia hivi, kama kuna vitabu vikubwa ndani ya Biblia, hiki ni mojawapo ya kitabu kikubwa, hiki kitabu cha Mhubiri. Haujawahi kukisoma, ndio sababu haukijui. Ni kitabu ambayo iko na ushauri mkubwa kwa kunisaidia kwa maisha na safari ya kwenda mbingu. Kanisa, unaona hii hali ya dunia yenyewe tuko mwayo, unaweza kuikamata kawaida na unaweza henda sawa gisi unavyojielekeza, ni sababu hujawahi kusoma hiki kitabu. Unajua tuko mkurse za maisha na kitu imetutawala ni maisha, lakini ukisoma hiki kitabu kinaweza kusaidia maisha yako na safari yako ya kwenda mbingu. Nimekwambia hivi kanisa, kama hujawahi kujitubisha wewe peke utageuka kuwa mchungaji na unatubu na unaelekeza maombi yako mbele za Mungu. Wakati tuna tena, usikisome hiki kitabu uko mpupa, uko mbitu ya kukimbia kimbia. Soma hiki kitabu wakati uko pose, hata kikuwa ni chapitre moja uisome leo, kesho tena usome ingine chapitre. Usiende haraka, uelewi maneno yenyewe uko unasoma. Nakwambia utatubu zambi, utatubu makosa yako, sababu tuko na watu wengi wenyewe wanajua kama hapa kudunia kwenye tulikuya ni maisha tu, ni maisha, ni maisha, ni maisha, ni maisha, ni maisha. Lakini huyu baba, haleluya, sikiliza sasa kwenye mimi naenda. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mpate kunisaidia. Kanisa la Mungu, kabla tuingie kwa somo letu, nataka msomaji mama usogelee, usome mzuri kabisa, usogelee kabisa ekra, usome mzuri, utusomee ile mbili, turudie kwa kidogo nyuma, utusomee ile mbili na kuanza kwa ile mstari wa nne. Ungelianza hata kwa ile mstari wa kwanza kisha lakini utusomee ile mbili uanze kwa mstari wake wa 4 mpaka 10. Tusikilize neno la Mungu, kanisa la Bwana. Mwenyeko na Biblia na mshauri akamate Biblia kumkono. Mwenyeko na Biblia yeyote, jinsi msomaji ko nasoma na wewe ndo nafatisha. Usikilize maneno ambayo Mfalme Salomono anasema, na ningelikulomba tena, nimeinsiste, soma hiki kitabu yote na Mungu wa mbinguni atapata kukubariki. Karibu mama yetu, kitabu ile ya Mhubiri Ecclesiastes sura yake ya pili, uanze kwa mstari wake wa 4, tena usome mzuri sana, mjakazi wa Mungu, na Bwana Yesu akutumie kwa utukufu wa jina lake. Karibu mama.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Mhubiri sura 2 mstari wa 17, tunasoma katika jina la Yesu.
Tunaanza mstari wa 4 mpaka 10.
Amen.
Amen.
Tunasoma kitabu Mhubiri sura 2, tunaanzia kwa mstari wa 4 hadi 10, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa,
Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa. Twende mjakazi wa Mungu.
nikajijengea nyumba,
Nikajijengea nyumba, mfalme akajijengea nyumba. Twende mjakazi.
nikajipandia mashamba ya mizabibu,
Nikajipandia mashamba, hapana shamba, mashamba. Na saa moya wewe hauna hata metre carré. Twende mjakazi wa Mungu.
nikajifanyizia bustani na viunga,
Nikajifanyia bustani, nikajifanyia majardin. Twende mama.
na kuipanda humu miti yenye matunda ya kila namna.
Na kupanda humo miti yenye matunda za kila aina, iko tunafanya kwa ajili ya maisha yake. Twende mjakazi wa Mungu.
Nikajifanyizia birika za maji
Akajifanyizia mabisima vya maji, vile mabirika vya maji vya vitakuwa vinampatia maji ya kukunwa, tena ile maji yenye ko safi.
ya kuunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga.
Twende mama.
Nami nikanunua watumwa na wajakazi,
Akajinunulia watumwa na wajakazi. Wenda kwa maisha yako huyo akamataka hata mtu wa kazi mmoja, lakini yeye akajinunulia watumwa banaume sawa vile banamuke bakumtumikia. Mtu ule mfalme Salomo iko nasema.
nikawa na wazalia nyumbani mwangu.
Nikawa bale batumwa wenye alikamata akaanza pia kubazalisha.
Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo
Nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo. Wenda hauna hata kambuzi, unaweza kuwa na kambuzi kama wala kabung'ombe bwili unajipiga ukifua. Twende mjakazi wa Mungu.
kupita wote waliotangulia katika Yerusalemu.
Sikiliza, alikuwa na mali, alikuwa na mang'ombe na makondoo kupita batu yote bebalitanguliaka Yerusalemu. Mfalme iko na shuhudia maisha yake. Twende mama, twende mjakazi wa Mungu.
Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu
Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu, oro akajikusanyia. Na weye wenda huyo nakata kupusiere ya oro. Twende mama.
na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo.
Akajitilia mali za kutoka kila majimbo benye banaletaka raporo chaque fin du mois. Karibu wa mama.
Nikajipatia waimbaji
Akajitilia batu bakukuwa na mwimbia ili akuwe na burudika, akuwe nasikia moyo, manake asikuwe na stress kwa maisha yake. Twende mjakazi wa Mungu.
waume kama wake,
Baimbaji balikuwa ni banaume na sawa vile banamuke, bakumwimbia asikuwe na stress, roho yake iwe na furahi kwa kila muda na kila wakati yote yenye anataka.
nao wale ambao wanadamu wanawatunuka,
Twende.
masuria wengi sana.
Twende mama, twende.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote waliotangulia katika Yerusalemu.
Mfalme Salomo anasema akawa mkuu akapita bote benye balitanguliaka Yerusalemu. Wenda mkartier banaweza kuya kukutafuta habayue, banaweza kutafuta mchana na bakigugolo hata jina yako haiko hata kwa internet, banaweza kutafuta na busiku bunakucha, nimero yako ya telefoni unamalizaka na mwezi hakuna kukupigia simu, lakini yeye akawa mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akawa mkubwa kuzidia batu yote baliyomtangulia Yerusalemu.
Amen.
Msikilize neno la Mungu, na mwenye ananifanya kurudia hapa haiko njoo somo langu, lakini mwenye ananifanya kurudia hapa ni wewe, sababu upende kusoma Biblia. Juu nisikuwa nasema kitu na kenye hauelewi, haujue misingi yake. Twende mjakazi wa Mungu.
Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikunyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala
Kila chochote kenye alitaka hakuima macho yake kwa kisipate kenye alitaka alipatia macho yake, kenye alitaka aliburudika. Kanisa la Mungu, kama kuko batu bebalikula raha, bebalikula mema, Benye baliishi dunia. Mfalme Salomo nakwambia hakujawahi kuwa mtu mwingine kudunia sawa vile Mfalme Salomon.
Wala sikuuziwa moyo wangu katika furaha yote,
Hakuzuia moyo yake katika furaha yoyote, hakuizuia.
maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote.
Maliza mama.
Na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote, ni neno la Bwana.
Hiki kitabu haujawahi kukisoma, haujawahi kukisoma kanisa. Tena usikisome huko mkursi na kushauri, utalia, utaungama, utatubu, na utatengeneza miguu yako ile yenye mwimbaji wetu Rose Muhando alituimbia, jipange sawasawa. Utajipanga sawasawa wewe mwenyewe. Ili andiko linafaa kwa size naisikia. Mhubiri 7:28. Mhubiri 7:28.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri 7 mstari wake wa 28.
Pale usome polepole tuelekeze batu.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri 7 na mstari wa 28, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ambao bado nafsi yangu ni kali,
Nini? Soma mzuri mama. Rudilia tena.
Ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta,
Ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta. Iko kali, nafsi yake iko kali, akingaliki anaitafuta. Sikiliza hapa.
Nisiione.
Nisiione.
Mwanamume mmoja katika elfu nimemuona.
Mwanaume mmoja katika elfu amemuona. Amepata mwanaume mmoja katika elfu. Sikiliza. Ye. Kanisa la Mungu nimeshindwa na mimi natafuta za kushindwa. Sababu gani? Juu hapa mimi naweza kulala na tutasababu somo yetu. Malizie mstari mama. Malizie kwa jinsi niliweza kuisikia na kwa hivi tena nimesikia na kwa jinsi ninavyoelewa huu mstari tunaweza fanya mwezi kwa hii tu mstari mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Twende, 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 twende tumalize.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona. Bwana tusaidie sana.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ba mama yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ba mama mzazi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu ya Mungu.
Amen.
Sijui kama unasikia hii andiko. Na regrete mama Julita haiko hapa na mama Emejo. Yeah. Bado
Papa.
haujawahi kusoma hiki kitabu. Mama karibu. Karibu mama. Ya, tuko hapa kwa kitabu ya nani ya Mhubiri sura yake ya 7 na mstari wake wa 28. Ambao bado nafsi yangu ni kali, nafsi iko kali kabisa. Nikimtafuta nisimuone. Mwanamume mmoja katika elfu nimemuona, lakini mwanamke mmoja katika wote hakumpata. Hakumpata. Halo?
Amen.
Mwanamke mmoja katika wote hakumpata. Lakini mwanamume mmoja katika elfu.
Mwenye anaweza kusimama, mwenye anaweza kuwa na msimamo,
Mm.
mwenye na hawezi kuona ya kwamba mfalme juu ya ufalme wake amwambie kuna wanaume alipata 999 benye akisema pale pale banakubali, banaogopa juu ufalme wake na banafata njia zake na kila chochote kenye anabambia banatii. Lakini mwelfu moja akapataka mwanaume mmoja akakutana akafanya resistance, akamwambia pamoja na ufalme wako mimi namcha Mungu, siwezi kufata mausia yako, siwezi kufata maongozi yako, lakini nitabakia katika msimamo ya kumucha na kumfata Mungu.
Amen.
Lakini mubanamuke miongoni mwa wote, mwa wote, mwa wote, mwa wote ni Andrea anasema kanisa la Bwana ya tutarudia bila kitu, tutarudia bila kitu,
Amen.
tutarudia bila kitu. Mwanamke mmoja katika wote, na ndio maana kanisa tuko na devare ya kufundisha kanisa. Kama mnakutana kanisa leo nakuwa na maibada ya bamama na kadhalika, kusudi ya kuvunja mwanamke mmoja katika miongoni mwa wote bote benye alikutananaka nabo balikuwa kama ndio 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 ndio, lakini kuna katika wanaume umoja katika elfu akasimama akasema, hapana mfalme. Anasema hapana mfalme, mimi ninamcha Mungu, mimi siwezi fanya hiki hiki hiki. Msimamo akapataka mwanamume mmoja katika 1,000, lakini kwa mwanamke kanisa ba mama, tujiangalie katika maisha ya wokovu.
Amen.
Tuko wakati wa neema
Mm.
ambapo Yesu alikuja akatufilia, ile pazia la hekalu likapasuka. Leo na sisi tunaruhusiwa kumsogelea Mungu, leo na sisi tunaruhusiwa kumwendea Mungu, leo na sisi tunaruhusiwa.
Mm.
Kama kuna watu wanaweza kumtukuza na kumshukuru Mungu ni wamama.
Amen.
Juu kuja kwa Yesu kulivunja vitu mingi.
Mm.
Na kwa hii wakati wa neema tuna wamama ambao wanaweza kusimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiende huko kanisa la Mungu, tuko hapa na nimalizie somo. Pourtant leo nilikuwa nasema tutakuwa na vitabu vitatu, verse tatu. Twende basi kwa ile 2:26 yake mama.
Kitabu ya Mhubiri
Tumalizie
tunasoma ya Mhubiri na mstari wa 27.
26.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura 2 mstari wa 26, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na sifa na furaha, Mm.
Mm.
bali mkosaji humpa taabu, Mm.
Mm.
ili kukusanya
Mm.
na kututa,
Mm.
apate kumpa huyo ambaye Mungu amuridhia.
Mm.
Hapo hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen.
Kanisa unalomba uelewe. Nilisema leo niko na ushauri. Inalomba uelewe kwa kadiri ya gisi tumezaliwa. Kila mtu iko na neema yake yenye tofauti.
Amen.
Uelewe hiyo kanisa la Mungu.
Mm.
Uelewe ya kwamba shie bote hatuwezi kuwa muraa moja.
Ndiyo.
Hapana. Mungu anafanya bamoja bawe chini na wengine bakuwe yulu.
Yeah.
Lakini mwandishi hapa anasema nikakuya kugundua juu kuna watu wengine banadanganyika, lakini Biblia inasema kukuwa na mali ni kujilisha upepo na kutokukuwa na mali ni kujilisha upepo, na hayo yote ni ubatili mtupu. Twende kwa kitabu ya pili mama, tukimbie nipane shauri.
Mm.
Hiyo twende kwa sura yake ya 4 na mstari wake wa 4. Nasema nini mama? Karibu.
Tunasoma Mhubiri sura 4 na mstari wa 2.
Na mstari wa 4.
Tunasoma Mhubiri sura 4 na mstari wa 4, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tena nikafikiri amali zote
Nikafikiri amali zote, aina zote za mali.
na kila kazi ya ustadi
Kila kazi yenyeko ya maarufu, unaweza kuwa engineer, unaweza kuwa ministre, unaweza kuwa president, matitre zote za dunia yenye unaweza kupata ndani heshima.
ya kwamba inatoka katika mtu kumpingana na mwenzake.
Njo ukiona mwenzako anainuka vile, roho ya wivu inakukamata. Unaanza kuwa naona ni mie tu, wala kwa nini ule tu anaweza kuwa na kazi, mie sina kazi. Anaweza oa, mie sijaoa. Anaweza olewa, mi sijaolewa. Anaweza kuzala, mi sijakuzala. Na unaanza pingana, na unakuwa na wivu, na unakuwa na ugomvi. Kwa nini? Malizia mama.
Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana tuhurumie sana.
Unaweza zala tutome, hauwezi kuzala. Rizika na maisha uko nayo, tosheka na maisha yenye uko nayo. Usianze kufanya ugomvi, usianze kufanya ugomvi na kuleta ugomvi kubitu vya dunia. Mungu ametuma tofauti, ndio kisina kuanzia hapo.
Amen.
Hapo unaweza kuwa na kazi yenyeko ya ajabu, yenyeko ya maharufu, yenye mwingine mtu hawezi kuwa nono. Hapana kugombana, usianze kuleta wivu juu ya mtu mwingine, uanze leta na roho na kuvimbe na kuvimba, na mnakuwa na conflict, inakuwa ni conflict tu. Inakuwa ni conflict, inakuwa ni conflict.
Yeah.
Inakuwa ni conflict. Alifikaka Bulaya mbele yangu, inakuwa ni problem. Alifikaka Bulaya mbele yangu, inakuwa shida, na batu banaanza gombana juu ya hile. Mungu anagawa neema kwa kila mtu kwa kadiri ya gisi Mungu apendavyo.
Amen. Amen.
Na ule akuwe hivi na hakuwe hivyo kanisa, lakini sijue Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Nilisema niko napana shauri, sijafikia yako. Mimi naanza sikia maneno inaanza nikuye ingine yenye kona nibeba andeora benye nilitayarisha. Niseme kidogo, narudia, sitasahau. Batu ya Mungu, tunasikia kama mfalme Sulemani alikuwa na mwanamke 1000. Hapo nasikia mfalme Sulemani alikuwa na manyumba na alikuwa na mashamba, lakini uende leo Yerusalemu ama Israeli kwa jumla, ufike unioneshe 1 metre yenyeko kujina mfalme Sulemani, hakuna. Fasi moya njo kwa kuko trace, kuko tu trace, kuko alama pale nafasi kwenye alijengaka hekalu na ikabomolewaka, sababu palisaka jengewa ako msikiti, njo wanasemaka kufasi kwa hekalu ya nani? Ya Sulemani, kwenye mfalme Sulemani, lakini vitu yote hakuna tena. Na hata kukizazi, utafute kizazi leo kusema sema shinjo ba kizazi ya Sulemani, shie njo tulitokaka mbale batoto ya banamuke 1000 benye alikuwa nabo, hakuna kanisa la Mungu.
Ndio.
Nakumbuka hapa karibuni presida yetu nani Tshisekedi alienda kamata mama Bobi Ladawa mwenye alikuwa bibi ya presida Mobutu. Bibi ya presida Mobutu alimwambia, mi napenda nirudie kwetu, lakini sina nafasi kwenye mi naweza kufikia. Hana nyumba, hana nyumba.
Ndio.
Ukisikia ile Gbadolite yenye ilikuwa inaitwa Gbadolite pale ku residence ya Mobutu kule ba Kongo, alikuwa na nyumba yake ilikuwa na milango ya oro, milango ya oro,
Ndio.
masahani za oro, vijiko za oro. Mobutu. Unafika Gbadolite unawazia ni paradiso, lakini leo hii hakuna kitu.
Uko nasikia kanisa la Mungu
Amen.
leo hii hakuna ali, na mimi nakumbuka hata kwetu Bukavu, kama bamama sisa banaweza kumbuka, kama ni watu walikuwa wanafuatilia vitu mu avenue du Gouverneur, mulikuwa mtu alikuwa na kwake kiwanja ya kabambi na nyumba moya ya ilikuwa inakuwa kule mwisho, nyumba moya mzuri sana kwa Mobutu. Uko napita pale kwa mchana na uko natetemeka juu kulikuwa na fanana ile pori yote ya pale ilikuwa fanana tu ni basoda, maanake hauwezi kupita pale ovyo ovyo na mchana na usiku. Lakini tu siku balikamataka Mobutu anakimbia ile ile kiwanja yake baligabulaka kama sijue baligabula baliendaka Mobutu hayakufa pale pale, banaume balishenda banabomola nyumba bakonda kwa kupie, njo balianzaka kumaliza kupie, banaenda ako bakwanza jipatia mabipande mabiwanja hapa batu ya kadastre bakaujisha ujisha ako trace yote kafutikana kwa kwenda mbarabara ya Ngweshe pale mbele, mtu hajafika kumashu kulikuwa shamba mkubwa tulikuwa tunasema kwa Mobutu, lakini banaume njo benye bashaka kuwa nayo leo.
Mm.
Kanisa, hata nikwambie huyu Kabila yatoka Kingakati leo, ulikuwa nasikia Kingakati ile kashamata pale nani ile nyumba yake ya GLM, vyote vilishakuwa mumikono ya watu wengine. Tshisekedi anakamata ile nyumba ya watu ya GLM anaenda anepana tu ya makofi Kabila sai anakuwa hana kitu tena, hana kitu, hana kitu. Batu ya Mungu, lisikia neno la Mungu. Bwana Yesu akupe neema. Wewe mwenye unajifungia ku vitu vya dunia, twende, kuna bakia dakika kidogo ya hadi hiyo Mungu alitaka.
Amen.
Twende kwa ile 4:6 basi tumalize, tumalize.
Tunasoma Mhubiri 4 mstari wa 6
Amen.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja ya taabu, kujilisha upepo. Bwana Yesu tutumie sana.
Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na kujilisha upepo.
Mm. Ndiyo. Amen.
Shauri langu ambalo nimesikia wakati nimeomba Mungu, kanisa la Mungu, tutende mema juu ya watu,
Amen.
tutende mema juu ya watu. Ndio shauri yangu hili. Hata nikikatia hapa nimeshafikiza message. Wakati nimeomba nimesikia hiyo ndani yangu.
Mm.
Vitu vyote vya dunia ni ubatili mtupu,
Ndiyo.
lakini kitu wenyewe unainvestire mubatu. Nilifata mhubiri wetu machachari jana, nikasema Roho Mtakatifu ni mmoja. Anasema wakati alikuwa mutreni, telefone yake imezimika, roho yake kapasuka ikashtuka, lakini mtu mmoja Msamaria mwema akamlipia bieti.
Mm.
Amina.
Anasema mpaka leo nikingaliki nakumbuka ile wema ambayo nilitendeaka. Sikiliza, mhubiri mzuri anasema na mimi niko na deni ya kumtendea mwengine mtu mema sawa sawa na ile bali nitendeaka.
Amen.
Amina.
Tenda mema juu ya watu, kanisa la Mungu.
Amen.
Kujenga sio mbaya. Leo tunakuwa makurse na mimi nasikia mashauri yenye batu biko na pana babulaye babulaye babulaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi tena kupana we, hawezi kusaidiana, hapana. Kanisa la Mungu, watoto ya Mungu, hivi vitu vya tuko tunajifungia sa vile kabumbu yenye gardien shakamata mkifua na lalia hatake wa kuigusa tena, basi muyaze golo. Kanisa, batu ya Mungu, utakufa kesho na mimi nitakufa kesho, lakini ile yenye mimi napanda mubatu batu ya Mungu haitasawikanaka,
Mm. Ndiyo. Amen.
haitasawikanaka. Lakini leo tu uchoyo na buchoyo, unapenda kujibana na maisha ya kulialia na kuambia hata bakutupe mungungulu ya mafuta juu maisha yako Ni ya kulia tu kila siku, na wenjo hauyatoshekaka, haufanyi hata comparaison, haupime hata ujiangalie, mie wa jana nilikuwa namna gani na neema yenyewe Mungu amenipatia leo mimi nakuwa namna gani.
Ndiyo.
Ukuwa hata na moyo ya shukrani mbele za Mungu, umshukuru Mungu, umwambie Mungu asante, nilikuwaka sina, lakini leo mimi nakuwa. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu, leo nimejisikia, nilikuwa nawaza kuhubiri, nilikuwa na nia ya kuhubiri, lakini wakati nimeomba, nimesikia neno la Mungu linaniambia, niambie batu ya Mungu, batu ya Mungu, kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu, tulikuja mikono bure na tutarudia bila kitu.
Amen.
Leo ukienda Yerusalemu hakuna trace ya mfalme Salomon. Anakuambia alijilimia mashamba, anakuambia kalima mashamba, akakuwa na mashamba, akakuwa na mali ya kila aina, maoro na kila kitu, maraporo alikuwa anapata kila mwisho wa mwezi ya kutoka maprovince, lakini leo hakuna trace. Na bapatia bandugu yetu Kabila yamaliza siku ngapi, angaliki tu na miaka 6 hii anaacha pouvoir, lakini vitu yake yote vinakuwa yolela. Nangaa Nangaa Nangaa, mamuko nasikia Nangaa Nangaa haiko aseme no, alipata maisha wakati alikuwa président wa CENI, alianza kupata maisha Nangaa, lakini manyumba yote na mahoteli na manini vimesa nyanganyiwa. Ukiangalia hoteli yenyewe Nangaa alikuwa nao pale Kinshasa na kwa fasi ya batu kwenda kutumia choo ndogo. Kanisa la Mungu, batu ya Mungu, mudunia hamna kitu, hakuna vitu vya tunaweza kujivuna, ile yenye tunapanda katika Mungu. Haleluya!
Amen.
Ile yenye unafanya katika Mungu, mtu asikudanganye, batu ya Mungu.
Mm.
Tosheka na ile konzi kidogo unaweza kuwa nayo ya utulivu, lakini kama Mungu anakutilia ile konzi kidogo kusania, ukumbuke kuko bengine benye biko natesekana, kuko bengine benye biko na tabu, kuko bengine benye biko na magumu, kuko bengine benye biko na shida, kuko bengine benye banakosa ile nyoko nayo.
Amen.
Kanisa, usijifungie tu wenjo, jipakizo jipakizo jipakize, unaona unashiba, njo tuko tunakutana benzetu manguo tena ikwake na hesabu huko naangalia, si tunakuona na ile kesho tena tutakuona na ingine, kesho yake tunakuona na ingine, kesho yake tunakuona. Kanisa la Mungu haiko mbaya, haiko mbaya, haiko mbaya, lakini nataka kukushauria ujue ya kwamba kuko wenye habana nguo. Kanisa la Mungu, kuko wenye habana nguo. Wewe ni makomande yako tu ni manguo na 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 manguo. Kanisa la Mungu,
Mm.
tenda mema, tenda wema, saidia watu,
Mm. Amen.
panda katika watu, watu ya Mungu, na ile yenye utafanya katika watu. Haleluya!
Amen.
Unajua, tunajua kusabu heri ya kutoa kuliko heri ya kupokea.
Mm.
Kuna kwaka heri ya kutoa kuliko heri ya kupokea. Ukimpatia mtu ka kitu, ule mtu anabakia anaandika muroho yako, anaandika muroho yake. Unajua kanisa la Mungu, Isabele hapa nikifanya kitu fulani, wala Promese wala Roda wala kwa watoto yangu yote, nikifanya kitu yoyote hakuna shukrani, ni haki yabo, ni haki yabo, hakuna kunishukuru. Lakini nikifanya kitu juu ya mtu tu, juu ya mtu tu, kanisa la Mungu, nimalizia hapa niseme hivi, tuko na projet, lakini sikukuya kuanime vya projet hapa. Utoe, Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa Bwana tena unakuwa na amani kabisa.
Amen.
Wakati unalala jisikia amani, unalamuka jisikia, usijihukumu kukitu chochote, sababu projet tuko nayo, tumeomba Mungu na Mungu atayatimiliza.
Amen.
Usiwaze kama wewe utoe projet itafanyika katika jina la Yesu. Kwa Mungu tunayeabudu na hivi tulishaomba Mungu, batu ya Mungu, na yeye niko nabambia, mtaiona tena, tutajenga masomo mzuri tena mzuri tena mzuri tena mzuri. Ile Plaine de la Ruzizi yote kabla tupate kujenga, Nitatuma watu batoke depuis Kamanyola mpaka kisi batafika Uvira, baangalie masomo ya kwanza ya buzuri. Sisi tutajenga masomo ya kwanza ya buzuri kuliko hiyo yote nyeko huko. Kweli kabisa, kwa Mungu tunayeabudu na kutumikia.
Amen.
Kama hujawahi kuamini utaamini, kama hujawahi kuona utaona kenye Mungu atafanya kwa mikono yetu. Usitowe, lakini tuko na mawazo mzuri
Amen.
ya kusaidia watu, na hatutafute returu,
Ndiyo.
hatutafute returu. Mungu atubariki kwa njia yoyote. Haiko kusema tunatafuta kufanya kitega uchumi, ndio tuko tunataka kufanya mule mplene de la Ruzizi kusudi tuanze tukijengele masomo sawa, naanza kulipa mbo mie wa Andrea sasa mimi nekala kukiti kanisa. Mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Amen.
Hakuna nyumba nitenda nayo, hakuna vazi nitendaka nayo, hakuna kitu tulivikuta hapa na tutaviacha hapa, lakini ile yenye tunafanya ndani ya watu, ile yenye tunafanya katika Mungu.
Hakuna.
Watu wa Mungu, ninakuita mpendo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama unasaidiaka mama yako sawa, kama unasaidiaka mtoto yako sawa, lakini ujue mama ni haki tu, ni haki, ni haki, sila ni haki. Kama unapatiaga mtoto wako ni haki yake, ni haki yake, lakini ile yenyewe unapanda ndani ya watu, mero ya uchoyo yenyewe uko nayo, unawazia seme weye ndio utabeba hii dunia kumabega na kuita mupendo wa Yesu Kristo na huruma Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie.
Amen.
Namaliza shauri kubwa na kulomba tena, ninarudilia, soma hiki kitabu tena, usome hiki kitabu, usome hiki kitabu.
Amen. Mm. Mm.
Na kulomba mama yangu, baba yangu na kila yeyote ambaye anaweza nisikia, msome hiki kitabu. Kristo Yesu atawapa neema. Tubarikiwe katika magharibi ya leo na venye viko mchana na usiku, na Mungu atubariki sote, amena.
Amen.
Amen.